This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Wiki hii nimekuwa nikimeditate jambo maneno mawili, moja ni thanksgiving na nyingine ni gratitude. Na Wafilipi 4 mstari wa 4, wa 5 na wa 6 tu. Nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ninapoangalia neno hilo la kushukuru, liko katikati ya kuomba na kusali na kujulisha Mungu mahitaji yetu. Hiyo ni kusema ya kwamba liwe bridge, kushukuru Bwana iwe ni bridge ya kwenda mbele za Bwana na makusudi ya kushikamana na Bwana, iwe ni bridge ya kutushikamanisha pamoja na Bwana. Bwana asifiwe sana. Neno hili la kushukuru nataka kutranslate kutoka thanksgiving, ni linashikana na neno lingine la Kiingereza linaitwa gratitude. Gratitude is the internal feeling of appreciation, while thanksgiving is the outward expression of our feeling. Amen. Hauwezi kuzungumza mambo ya thanksgiving bila kutaja hapo nyuma ama hapo ndani hilo ambalo linaitwa gratitude, ambalo nimesema is the internal feeling of appreciation. Mungu amekutendea kabla haujaleta sadaka hizo hapa mbele, kabla hata hujasema thank you, lazima ndani yako kuwe na attitude ya kushukuru Mungu. Lazima uwe na feeling za furaha. Gratitude ni feeling ambayo inakuja na furaha kwa sababu ya yale ambayo umetendewa. Pia inaleta amani, inaleta amani. Ukitendewa mambo mazuri na Mungu unasikia furaha, na hiyo furaha huwa inakuja na amani. Haleluya. Inakuondolea kuhangaika, inakuondolea kusumbuka. Lakini pia hiyo feeling huja na kuongeza hope ama matumaini. Unapotendewa mambo mazuri, ndani yako unajua kama Mungu ametenda, lazima atakuwa akitenda. Kwa hivyo inajenga nguvu ya matumaini. Okay? Is hope matumaini? Yes, matumaini. Ya inakujengea nguvu ya kuwa ya kwamba unaweza kumtumainia Mungu. Hii ni kabla haujasema thank you. Hii ni kabla haujatoa sadaka yako. Sioni vile unaweza kuwa na sadaka ya thanksgiving ama kuwa na shout of thanksgiving na ukose kuwa na gratitude towards yule ambaye amekutendea. Kwa hivyo hiyo ndio inatangulia kabla tuone ukismile, ulismile ndani towards yule ambaye alikutendea na ndiye Mungu. Hallelujah. Hii inaita gratitude ni an inward emotion. Lazima kuwe na furaha ya ndani na amani ya ndani. Hiyo amani, hiyo furaha is an inward emotion ambayo tunaiona na njia kadhaa. Moja ndio nimesema mtu anaanza kudevelop matumaini, mtu anaanza kudevelop imani. Hallelujah. Imani na Mungu ya kwamba yeye ni mwaminifu, ya kwamba anaweza, ya kwamba anaweza kutenda. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unaona nikiambia watu wa practice thanksgiving, ninajua matokeo ni ya kwamba mioyo yao pia itakuwa thabiti katika imani, sababu huyu Mungu amewatendea, huyu Mungu amewatendea ni mwaminifu. Sasa wewe unakuwa na imani katika uaminifu wa huyo Mungu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba inaleta spiritual maturity, na pia ambayo inatokana na uhusiano wako na huyu Mungu, ambao uhusiano huo umetokana na matendo mema ya huyo Mungu kwako. Ukiwa wewe ni mtu ambaye si aware na vile Mungu anatenda, ukiwa ni mtu ambaye haujali hata hewa unayopumua ni ya Mungu, okay? Maisha yako unaishi ni kama wewe ndio Alpha na Omega, unaishi ni kama wewe ndio uhai. Hawa ndio watu ambao unaona wanawachiliwa na Mungu. Lakini hauwezi kuwa na moyo wa shukurani na ukose kuwa na heshima na Mungu aliyekupea. Kabla haujatuambia moyo wako umefanyika thabiti. Bwana asifiwe sana. Naomba ya kwamba wandugu na wadada tufike hiyo level ya kuwa emotionally gratitude, okay, huko ndani kabla hatujaonyeshana nje. Sababu unaweza kunichekesha lakini moyo wako una uchungu. Yeah. Ni kama vile watu wanasema kwamba wazungu wa Amerika anaweza kusmile na anakustamp at the back. I don't know how true it is, but I think hizo ni siasa za Afrika na wazungu. Kwamba ni Mwingereza anaweza kukusmailia lakini huko nyuma anakufanyia mambo mabaya. Sisi kile unaona hapa ndicho kiko ndani ya moyo, lakini kile unaona hapa kilianza ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Niendelee kidogo na hii emotion. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba usiwe mtu wa kutendewa mambo na Mungu na unakosa kuwa emotional ndani ya moyo wako kwa njia ya kufurahia na kuwa na amani na kuwa na imani na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana shukurani zako ziwe zikianza na moyo wako, mwelekeo wa moyo wako kwa huyo Mungu, moyo wenye shukurani. Lazima utambue ya kwamba si kwa uhai wangu, ni kwa uhai wa Mungu. Si ya kwamba nilistahili, lakini Mungu alinipenda tu hata kama sijampenda. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unaona sisi hufurahia wokovu sababu Yesu alitupenda hata kabla hatujampenda. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, tusiwe kama watu walio, sijui nitaruhusiwa kusema hivi. Kuna watu hata ukimpea kitu ni kama umefanya nothing. Kuna mtu unaweza kumpea shilingi 100, mwambie enda ukikunywa soda. Huyo mtu apige makofi, akae, apige magoti, ainue mikono juu, asmile, akwambie asanti.
Na saa ile anachukua pesa zako, anachukua na mikono miwili kwa heshima. Kuna mtu unaweza kumpea 1,000, anachukua kama ni yake, amepiga kona, ameenda. Mungu naye ni hivyo hivyo alivyo. Yeye hutupea mambo mazuri, anatufanyia mambo mazuri, lakini anaangalia attitude ya moyo wetu kama ina shukurani, kama ina. Ndiposa wale watu 10 waliponywa, yule alirudi kuja kusema asanti. Hicho ndicho Yesu alikuwa anatafuta ili aweze kurelease utakaso mkamilifu kwa watu hawa wote 10. Niseme hivi, makusudi ya Yesu hakukuwa analeta utakaso kwa mmoja, alikuwa analeta utakaso kwa watu 10. Lakini 9 walifail sababu walikosa kurespond, kushow up emotion za shukurani. Hallelujah. Kuna watu wengi wa Kristo uficha kabisa Mungu akiwabariki, wanaficha tusijue wamebarikiwa. Wanajaribu kununua nguo inakaa kwa wardrobe inakuwa mzee, ili siku ile anavaa tusijue ana nguo ya bei kali mpya. No, I'm just joking. Kuna watu ambao hawataki tujue kule walikata, akijenga nyumba mpya hawataki. Hawataki hata kidogo. Akikuja na kagari kake kapya, hata akaoshi ili kasionekane ni kapya. Alafu akiambiwa na ndugu mwingine, oh, Mungu akubariki sana, haleluya, Bwana asifiwe, Mungu amekutendea. Oh, haleluya. Sasa huyo mtu kama ni Mungu nafikiria nini? Huyo ni mtu ambaye hana hii attitude ya emotions ambazo zinaguza moyo wa Mungu. Kama huyu mtu mmoja alipopona akaangalia mwili wake uko ndani kukawa aroused furaha, kukawa aroused furaha na shukurani. Kabla akuje kwa Yesu already alikuwa amesha respond. Yes. Kwa hivyo ndugu na wadada, kile Mungu anatafuta ni hicho ambacho kiko katika moyo wako. Let us be aware ya yale mambo makubwa Mungu anatutendea. Wacha yaanze na wewe mwenyewe, sio lazima sisi tukuambie. Wewe mwenyewe lazima uwe na an emotional response. An emotional response kwa sababu ya yale Mungu amekutendea. Hallelujah. I'm still trying to explain about gratitude. Inatokana na attitude ya moyo. Hallelujah. Sasa umekuja hapa mbele, hiyo ni end product. Lakini lazima ianze katika moyo. Kuna wengine mambo Mungu amewatendea hawatakuja na bahasha, lakini kuna kitu kimetendeka katika moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kimetendeka katika moyo wake, na moyo wake already umenyenyekea mbele za Mungu. Hiyo kitendo, hiyo emotional response ndio nasema ya kwamba uleta unyenyekevu, inaleta ndio humbleness, ndivyo? I'm looking Swahili word for humbleness. Inaleta unyenyekevu wa moyo wa ndani. Na Biblia inasema kwamba moyo ulionyenyekea mbele za Mungu, Mungu hawezi kuunyima. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba kuwa na moyo wenye gratitude, ama na ukiwa na moyo ambao una shukrani, ufungua milango. Sasa nataka kusummarize yale nimezungumza kidogo, nitarudia rudia tu. Hallelujah. Ufungua milango ya imani ndani ya mioyo yetu. Tunamwamini Mungu. We are aware ametutendea, yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Inafungua milango ya kumpenda Mungu zaidi ya vile tulivyompenda. Every time Mungu amekutendea kitu, tunampenda zaidi. Hallelujah. Na hiyo inaleta three matumaini. Tunajua hata kesho tukiomba tutapewa. Tunajua hata kesho tukienda kwake hata tunyima. Tuna four, ina develop moyo safi. Kuna watu wanakuja mbele za Mungu hawana moyo safi, wanakujaga na grumbling, kupiga kelele, kucomplain, Mungu ukifanya, ukifanya mimi nitafanya, wanaingia katika bargain na kubargain na Mungu. Lakini kuna watu very free.
Hakuna room anayo ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu hatatenda. Kwa hivyo hautasikia akiomba maombi ya bargaining, sababu ametembea na huyo Mungu, amedevelop moyo wa shukurani, na huo moyo wa shukurani umejenga imani ndani yake. Haleluya. Hata mambo yasipoenda vizuri, hapo ndio sasa maneno ambayo Philip alizungumza. Hata mambo yasipoenda vizuri, hata chakula ikose katika gala, tuwekewe hiyo scripture tena. Hata kama nyumbani kutakosa chakula, tutazidi kumtukuza Bwana. Hiyo ndio inafungua milango ya miujiza. Hiyo ndio inafungua milango ya miujiza. Praise the name of the Lord. Yes, inafungua milango ya miujiza. Kumbuka Yohana 11, Yesu alipofanya nini? Nitaizungumza tu, usijali. Alipopata ile mikate na ile samaki, kitu cha kwanza alifanya nini? Alishukuru Mungu, sababu ndani yake hakuna room ya kwamba Mungu atakosa kufanya. I mean, there was no room for that. Kwa hivyo ndiposa unaona si maombi aliomba, sababu already moyo wake ulikuwa umeshikamana na moyo wa Mungu, unampenda Mungu, anajua vile Mungu tenda mambo. Haleluya. Hata alipokuwa nje ya kaburi la Lazaro akasema nini? Mungu ninajua, unajua. Ninaongeza zingine zangu. Praise the name of the Lord. Ninajua wewe unajua na mimi ninajua. Sasa hapo kuna ushikamanifu fulani mzuri sana wa ndugu na wadada, wote wawili wanajua. Tukifika hapo tutaishi maisha ya miujiza. Attitude yetu katika maombi ita change. Language yetu katika maombi ita change. Si kama inasema Mungu tunaenda Nairobi, ukitupeleka uturudishe tutakushukuru. Kama unasema asipokufikisha hakuna shukurani. Ati Mungu nifanyie hii, nitafanya hii. Tutaondoka hayo maombi ya bargaining. Is that a good word? Ya kubargain na Mungu. Ni kama tunanunua ile blanketi kwa muhindi, nikatie hii, nikatie hii, nipunguzie hii, oh nifanyie hii, nitafanya hivi. Huyo mtu ametoka hiyo level, amekomaa. Na naomba ya kwamba tukomae. Hallelujah. Language yetu ya maombi ita change. Yesu anasema Baba unajua, lakini kwa sababu ya watu hawa tenda kitendo hiki. Praise the name of the Lord. Alipokuwa na ile mikate aliinua juu akashukuru Mungu. Hakuomba Mungu ati fanya multiplication, hapana. Alishukuru Mungu, miujiza ikatendeka. Kile ambacho naongea siku ya leo, ndugu na wadada, ni kufungua milango ya miujiza katika maisha yetu. Tutaingia katika level ya kutembea katika barabara ya miujiza ya Mungu, kwa sababu tunamjua, tunajua vile yeye hutenda. Mioyo yetu iko emotionally charged na shukrani, na inaonekana hiyo ndio kitu Mungu anaangaliaga. Wale watu, mtu mmoja aliponywa kati ya 10, Mungu aliangalia the level of emotional response. You know what I mean? Mungu aliangalia the level, ya huyo ameangalia, amesmile, akarudi tena. I mean, hiyo kitu ilimsukasuka. Alikuwa na attitude nzuri sana na huyu ambaye amempo, lakini wale wengine walichukua kama ni haki yao, wakaenda kwao wakiendaga kama watu wa Kenya vile wanasemaga. Yeah. Hii emotional response ndio ambaye Mungu huwa anaangalia ili aweze kuona msimamo wa mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza sasa mambo ya Thanksgiving, tunazungumza mambo ya gratitude in action. Yes. Hiyo response ninazungumza is an action of gratitude. Tusiwe watu ambao hawana action ya gratitude. Kama vile nilisema, unaweza pea mtu 100, kesho utampea tena. Huyo mtu vile amesmile, huyo mtu vile ameshukuru, ameenda, amekunywa soda yake, amerudi na haikukuwa hata na keki juu. Ule alipea 1000, alienda kakula nusu quarter. Na akija ni kama hakukula. Kesho unafikiria utampea?
Kesho tutapea huyo mtu kweli? Yeah? Hatutampea. Hatutampea. Hatutampea sababu hakuweza kutuonesha gratitude in action. Hicho kitu kiko ndani, wacha tuone kwa matendo. Smile a bit. Nisalimie, sema thank you. Si ndivyo? Ambia mtu mwingine. Ndio Biblia inasema kwamba nitatoa sadaka za shukurani na nitangaze. Mungu taka tutangaze. Si ndio tulisoma scripture Psalms, eh? Hallelujah. Na nitangaze matendo ya Mungu. Nitangaze vile Mungu ametenda. Naona watu wengine wanakuwa na shida na mimi sana. Sababu nikijua vile Mungu akubariki nitatangaza hapa. Kwa hiyo sasa hawatakagi maneno yangu. Najua kuna watu watakagi maneno yangu. Wanajua apostle ukimwambia vile Mungu ametenda atakuja kuambia usiniambie, ukiniambia nitatangaza, sababu hiyo ndio Biblia. Ukizaa mtoto wa kiume sema fulani alizaa msichana, msichana fulani kijana, fulani amependwa na fulani, tutakuwa na harusi yao. Mwingine anataka tufanye yao usiku, hatuwezi kubaliwa tufanye yao usiku. Amen. Bwana asifiwe sana. Kijenga kanyumba hataki twende. Sasa sisi tulijenga yetu kabla hujazaliwa. Sasa yaani sisi na nyumba yako tuna haja gani? Akiwa na kagari kake hataki hata tujue. Sasa mimi naanza kuendesha gari miaka gani bwana? Gari yako hata kama ni ndege umenunua, si ni furaha yangu. Yes. So I'm on this point ya kwamba sasa tunapofika level ya thanksgiving, sababu hiyo ndio tunaionaga ndio tunaonaga hapa, is gratitude in action, in motion. Hiyo ni kama kusema you can have thanksgiving, lakini kama uko ndani hakuna hiyo motion, si emotionalized na hiyo attitude, then haitafika kwa Mungu. Yeah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lazima wandugu na wadada tujifunze kitu ambacho mimi huita divine order and divine lifestyle. Unapomwambia mtu ni asanti, pengine na mdomo ama unaandika kwa karatasi kidogo unamwambia asanti, huyo mtu kile kitu hutendeka ni ya kwamba roho yako na yake kuna mahali zinashikana. Yes. Ni kama huyu mmoja aliyerudi kwa Yesu, alipotoa shukurani, alipokea kitu kilichokuwa katika moyo wa Yesu cha dhamana kushinda kuponywa. Sababu inasema akafanywa whole. Hicho Yesu hakukuwa amewatolea wale 10. Alikuwa anangojea an emotional response. Mungu na yeye hutufanyia test. Hiyo ni kama kusema, ninasema ndugu, what you are getting from God now is a small portion of what he wants to give you. Okay? Yes. Kwa hivyo pia vile tumeona kuhusu gratitude na thanksgiving, tumeona ya kwamba moja ni attitude. Gratitude ni an emotional attitude. Hallelujah. Lakini hii ambayo tunaita thanksgiving is an action. Is an action. What do you want? What gives you more results? Both of them they do. Because both of them support each other. Hauwezi kuwa na thanksgiving na ukose kuwa na an emotional shift towards upendo wa huyo mtu, ama shukurani kwa huyo mtu. Hallelujah. Ukijizoeza kuwa mtu wa shukurani ambazo zinaanza na gratitude ndani ya moyo wako, unajikuta kwamba una developia moyo ambao ndio tunaoitaka moyo wa shukurani. Hallelujah.
Tunaonyesha gratitude zetu hata kabla hatujazungumza ama hatujasmile, kwa sababu ya kujua namba moja ya kwamba vyote vinatoka kwa Mungu, vyote tunapewa na Mungu. Hii ni njia ya kuacknowledge Mungu na kumtukuza Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Hii ni njia ya kuacknowledge upendo wake. Hallelujah. Kabla tutoe shukurani zetu ambazo is an outward display. Is an outward display ambayo hiyo ikitangulia badala ya ile ya ndani, ndio tunasema wewe ni mtu fake. Smile yako ni fake. Upendo wako ni fake. Mtu anaweza kosa kukupea million, lakini moyo wake ufunguke kwako, amekubariki. Na Mungu ndiposa unaona ni kama kutupima utupima, uanza kutupea kidogo ili aone moyo wetu una develop namna gani. Ndiposa nirudie tena kitabu cha Luka, wale walioponywa 10. Sasa ile Yesu aliwaponya wote 10, hakuwapea everything. Nilikuwa nimesema hivyo, I want to repeat it again, eh? Lakini hawakujua Yesu amebakisha kitu kizuri kushinda hicho. Sasa hata wewe uwe ukijua ya kwamba kile Mungu amekufanyia ni kidogo sana. Pengine ni test, anataka uone moyo wako uta move namna gani. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kuwa na tabia za kiungu za shukurani. Nirudie tena, ni vizuri kuwa na tabia za kiungu za shukurani. Ati saa ile umesema thank you Jesus, huko ndani ya moyo wako kuna chemichemi inachemuka. Yes, kuna mambo yametendeka huko ndani, unakumbuka. Kama vile niliwaambia wiki imekuwa ni yangu ya kumeditate na kucontemplate mambo ya thanksgiving na gratitude. Nimekumbuka mambo mingi sana. Nimekumbuka mambo, nimekuwa nikikumbuka mambo mingi maisha yangu kutoka nikiwa mdogo, ni vile nimekomaa, mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, na yote ninashukuru Mungu. Mengine Mungu ni kama hakuonekana, lakini kumbe Mungu alikuwako. Bwana asifiwe sana. Mungu kumbe alionekana, I mean alikuweko, lakini hakujionyesha ukamilifu. Ni tabia za kiungu kukosaga kujionyeshana in full. Alipopeleka wana wa Israeli Canaan, alisema hatawapea yote, atawapea nusu nusu. Alipowatoa Misri, hakuwafikisha 1 week Canaan, aliwapelekea jangwani miaka 40 na ingine 40. Biblia inasema katika Deuteronomy, nikawapeleka katika jangwani, nikawanyima chakula, nikawapea mana. I think it's Deuteronomy chapter 8, ili nipime mioyo yenu. Kwa hivyo ndugu na wadada, Mungu deal na sisi katika mitihani ya kutupima na vile ambavyo anatutendea. Ni vizuri kuelewa na kukomaa kujua Mungu wetu vile anakaaga. Ndiposa ukiona akikutendea kitu hata kama ni kadogo, unajua something is in stock. Unaanza kuwa na roho nzuri, unaanza kuwa na shukurani. Haleluya. Ukiona amekawia, unashukuru tu. Hata saa ile unapitia kwenye majaribu. Biblia inasema Job, katika Job chapter 1 verse 5 inasema Job alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anaepukanaga na mabaya. Lakini hata akiwa mzuri mambo mabaya yalitokea. Na Mungu ni kama alingojea mambo mabaya yatokee, mambo mabaya yatokee, mambo mabaya yatokee. Watoto wakakufa, mali ikakwisha. Bibi akamwambia tukana Mungu. Ya? Lakini Job akakataa, alikataa kabisa. Unaona? Alikuwa amekataa kabisa hayo mambo. Kumbe Mungu ni kama alikuwa anataka kurenew maisha ya Job. Biblia inasema mwishowe Ayubu alibarikiwa maradufu, akapewa watoto maradufu, mali aliyokuwa nayo akabarikiwa maradufu. Mimi naona saa ile shetani alifanya agenda ya kutesa Ayubu, Mungu alikuwa Na agenda nyingine better for Ayub. Hiyo ni kusema, ndugu na wadada, nataka kusema hivi, hata sasa unapitia katika majaribu na shida na unaona ni kama ya kwamba Mungu hasikii maombi, there's something better. Continue thanking God. Continue having a good attitude. Tunapokuja hapa, ukisikia watu wakitoa ushuhuda, usisikie mbaya, hata wewe yako siku ya ushuhuda yako iko. Yes. Hallelujah. Ukiona ni kama fulani yako na gari, hata yako iko. Maybe yako itakuwa better. Juzi nilipitia mahali nikakuta gari moja nilikuwa nayo yangu zamani. Ilikuwa KUH. Wengine wanaijua. Ilikuwa Toyota K70 zile za zamani. Na sasa nikakuta mahali vile imekaa, nikashindwa kama hiyo kweli ilikuwa gari yangu. Naona yani tu vile imekaa, vile imehoreka siku hizi, unajua sasa ni scrap. Okay? Can you imagine? Sasa kama ningeringia hiyo gari leo, ningekuwa nikiringia nini? Ilipitwa na wakati. Miaka yake ilifanya nini? Ilifanya kazi ikachapa. Kumbe Mungu alikuwa ameniwekea gari ingine better. Unajua kuna watu walipata gari mbele yangu. Let me tell you good life scenario. Na nilikuwa ninaona kama wananipita. Watu wakanunua maploti. Na mimi nahubiri tu, mimi nafanya hii mambo ya kazi ya Mungu. Sasa tulikuwa nakata maploti, mimi sikukata plot. Sorry, that's my yangu na my wife. Okay? Tulikuwa katika hii kazi ya Mungu, kusupport kazi ya Mungu, kusupport watu wa Mungu. So ni kama tulipitwa na nyakati. Hata watu marafiki zetu walitutukana. Walisema sisi ni wajinga. Wameshaambia mke wangu mara nyingi sana. Unaona. Lakini leo nikiangalia hicho kitu ambacho alikuwa anasema tuna zaidi ya hiyo. Tuliwapita. Kumbe Mungu alikuwa anaangalia mioyo yetu. Alikuwa na study something somewhere. Akiwa anajua ameweka. Ndipo nakwambia kama hao watu 10 waliponywa, hiyo tu sio ile Yesu alikuwa haja nayo, alikuwa na utakaso, lakini hawakuwapea. Alifanya mbaya? Alifanya mbaya? Hakuwapea. Sababu alikuwa amewawekea something better, lakini alikuwa anapima mioyo yao. Katika Deuteronomy Biblia inasema Mungu alikuwa anapima mioyo ya wana wa Israeli. Hallelujah. Hata sisi maisha ambayo tunaishi leo, wandugu na wadada, lazima tuwe na attitude ambayo ni ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pia nikirefer hiyo Luka 17 wale lepers 10, tunaona ya kwamba Mungu alipowaponya alibakisha sanctification ama ukamilifu, niite ukamilifu. Kuna baraka ambazo huja na ukamilifu. Kuna baraka ambazo hazikuji na ukamilifu. Amen. Naweza taka olewa saa hii, watu wengine walioana, acha ni face hao vijana walioana, lakini hujui kile Mungu amekuwekea is better. Yes, amekuwekea kitu kingine better. Praise the name of the Lord. Ama pengine ndugu na dada, sasa niangalie wadada. Nyinyi ndio mnatusukumaga sana. Wewe Baba Shiro, kwani hauoni Baba Kamau vile walinunua kitu fulani? My wife has never told me that. I'm just, sababu sitaki kutaja wewe, usiniletee kisirani. Nyi wadada ndio mnatusukumaga, mnatukazia. Yeah? Mnatukazia, angalia baba Kamau. Mimi si baba fulani, mimi ni Baba Shiro, period. Na mimi ni Jesse Karanja, mke wa Margaret Nyambura, period. Don't compare me with the Ann. Ann hawezi kuwa bibi yangu, bibi yangu ni ile. Sorry, kama iko mtu anaitwa Ann. I'm just Hallelujah. Na Mungu ametuwekea mambo mazuri. Now at this age I speak with experience. Ati kuna watu ambao walionekana kama wamepita lakini hawakuwa wameenda mbali. Tulikuja tukawapita. Hata wewe usipige roho. Kuna kitu bora kushinda hicho unaona.
Kuna kitu kitakatifu ambacho Yesu amekuwekea kushinda hicho unaona. Usisikie mbaya mtoto wa fulani alienda shule hii, mwingine akaenda hii. It's okay. Wako ataenda much better. Amen. Ama wajukuu wako wataenda much better than that one. Kuna siku gari zao zitakuwa outmodeled. You know what I mean by that? Zimepitwa na waka. Sasa wewe utakuwa ukibebwa na za wakati ule. Nilipitia pale kwa garage nikaona Range Rover. Nikakumbuka saa ile zilitoka bwana. You can't even dream about Range Rover. Lakini sasa imewekelewa mawe. Sasa yule mtu yuko na kafit. Ana enjoy nako. Sababu alikuwa amengojewa model. Hizo hizo sasa hata ndio zinashinda Safari Rally. Si hizo ma Range Rover. Ma Range Rover zimewekelewa hata vijana wengine hapa hawajui what is Range Rover. Hata tukiwaambia Citroen hawajui. Hawajui hiyo ni kusema nini. Tukiwaambia gari ilikuwa inaitwa Saab hawajui. Tukiwaambia Mercedes hawajui. Wewe waambie hizi gari zingine zetu za leo. Sababu zile zilipitwa na wakati. Kumbe kuna wakati Mungu alikuwa ameweka something better. Na si zamani sana. Hapana, kwangu ni juzi tu. Juzi juzi tu. Yes, juzi juzi tu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kile ambacho kinazaliwa na moyo wenye gratitude ni kitakatifu, kwa sababu huwa kime releasiwa na Mungu ili kilete perfection. Huyu mtu alipokea kile perfection, perfected na Yesu, uponyaji perfected. Hallelujah. Lakini wale wengine wali miss out na walikuwa pamoja. Basi hiyo ni kusema ya kwamba kila mtu aweke bidii. Tunaweza kuwa pamoja na umiss out na ni gain, ama ni miss out na wewe ugain. Sasa ile unaona watu wa Mungu vile maisha inawapeleka, kuna siri ya ndani vile hawa moyo yao ina relate na Mungu. Wanaweza kusmile lakini sivyo moyo yao hivyo. Tunaweza sema tutoe, hata atoe 1000 na akifika pale anapiga tu kelele. Akifika pale anatukana. Mtu mwingine atoe 500 ama atoe 100 na huyo awe ndio amebarikiwa. Yesu akaona mama ametoa hela kadhaa, akasema huyo ndio amebarikiwa sababu ya moyo wake. Lazima ujue kwamba safari ya mbinguni tunaienda na mwili na damu na roho. Did you hear what I said? Tunaienda na mwili na damu na roho. Kile ambacho unaona hapa, roho yangu iwe safi namna hiyo. Roho yako iwe safi namna hiyo, ili tufike mbinguni katika perfection ya utakatifu wa Mungu. Tusimiss out mambo mazuri yale Mungu ametuwekea hapa duniani ambayo tunaweza kuyapoteza na tabia mbaya za kimwili na tabia mbaya za kiroho, sababu kunaweza kuwa na tabia mbaya za sababu wale watu 9 ni tabia mbaya waliadopt zisizo za kiungu. Roho yao ilikuwa mbaya, ikakosa kuwa na roho ya attitude ya kiungu. Huyu mmoja roho yake ikawa na katika attitude ya kiungu. Tuwe watu ambao wanatembea na attitude za Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapoongea mambo ya watu unachunga, usiongee mambo ya mtu, na huyo mtu ni Mungu amemweka hapo kwa sababu ya siku zijazo. Siku ile atafika ufalme wake, utafanya nini? Wacha nikuulize, iko bibi alikuwa anataka wa Potifa na Potifa mwenyewe. Siku ile Joseph alikalia kiti, walikuwa wanasikia nini? Mimi nauliza wewe. Wale askari walimweka ndani ya gereza na ni uongo wa nani? Wa bibi ya Potifa. You understand what I'm saying? Siku ile Joseph alikuwa mfalme, waliishi na shida gani? Watu wengine hapo wanaweza inuliwa na Mungu kaage na shida. Vijana wengine unaona hapa unawakazia, wanaweza inuliwa na Mungu. Sinataka mnimalizie. Wanaweza inuliwa na Mungu, siku moja utaaibika, utaendaga kwa umerudisha mkono nyuma. Lakini ndani ya roho unalia, unakumbuka ile mane.
Saa ingine ndio naga, saa ingine mimi natreatiki watu sababu sijui kama ni Mungu ama ni shetani. Kama ni shetani tutamshinda tu. Kama ni Mungu, wewe peleka mtu yako ndani ya gereza, siku ile atatoka tutaonana. Lakini nisiaibike kama bibi ya Yes. Bwana asifiwe. Nyinyi mapasta ndio mnakuwa na shida. Na nyinyi wazee ndio mnakaaga hapa mbele. Sasa nyinyi ndio mtaanza judgment. Sasa ile mnajaji watu mnaangalia kama msiweke mtu ndani ya gereza alafu mtaibika kama bibi ya. Mimi nafikiria bibi ya Potiphar alikuwa na shida sana. Serious problem. Na Potiphar mwenyewe sasa hajui kama atafutwa kazi na Joseph ama atafanya nini. Unajua walikuwa wamejua ni uongo. Hallelujah. Mtu aseme amen. Wengine wanasema apostle umekaa ile dakika ya walimu imefika, sawa. Hata niko tu kumaliza. Lakini sasa ujue maneno ya ufunuo inakuwaga kali sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba katika process ya Thanksgiving tunapata sanctification kulingana na attitude ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Gratitude ni language ya imani, kwa sababu wakati Yesu alishika ile mikate, yeye ni kushukuru tu, alishukuru. Lakini katika ulimwengu wa kiroho imani ilipenya. Imani ya kiungu ilipenya, ambayo ndio ili cause those miracles. Wakati tunapojizoeza kutembea na attitude hii ya gratitude, nataka kuahidia ya kwamba tutakuwa tukitembea katika imani. Sasa nilifanya utangulizi, nilizungumza mambo ya imani. Itakuwa wandugu na wadada, tunatembea katika maisha ya imani, sababu tunajua Mungu lazima atatenda. We have confidence na huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo tunapokea multiplication, kama vile mikate ilipokuwa multiplied. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mambo yanakuwa multiply, miujiza. Maisha yetu yanakuwa na multiplication ya miujiza. Mambo yana pop up, mambo mazuri up and down katika biashara zetu. Tukiwa watu ambao tunashukuru sababu ya biashara hiyo, ndio itafungua milango ya hiyo biashara kuwa na ongezeko ama multiplication. Hallelujah. Hata kama unaona kwa jirani macustomer wanaenda wengi, maybe hiyo sio biashara, hiyo hautakaa sana. Mungu atakufanyia kitu ingine bora. Maybe something will happen somewhere. Nataka kukuambia kwamba kuwa na moyo wa shukurani kunafungua moyo wako ili roho wa imani aweze kupata nafasi ya kukaa. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo utaadopt, utakuta kwamba hata mazungumzo yako ama language yako ina change. You speak positive. Una speak, you think positive, you speak positive. As a man thinketh, so is he. Kwa hivyo hii ni njia ya kurecondition your mind. Uanze kufikiria na dimension na parameters za kiungu. Hii ni njia ya kucondition mawazo yako isiwe na nafasi ya doubt ya shetani. Hallelujah. Hii ni njia ya kufunga milango katika mawazo yako ambayo shetani hawezi ingia, lakini pia inafungua malango ya Roho wa Mungu kukawia, sababu Roho wa Mungu hawezi kukaa nyumba moja na mashetani. Hapana. Hallelujah. Hii ni njia moja, wa ndugu na wadada, ya kuzoesha mawazo yako kuona moyo wa Mungu kupitia imani. Utakuta mtu kile anazungumza ni kile yeye huona, lakini nyinyi hamuoni. Sasa ile mnasema kuna shida, yeye hazungumzi mambo ya shida, sababu haoni mambo ya shida, sababu ndani yake kumekuwa already created a big room ya hope, ya faith. Kwa hivyo hizo ni attribute za Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ndani yake hakuna nafasi ya shetani ya kuvunja mtu moyo, hakuna nafasi ya kumharibia maisha. Ndiposa unaona ya kwamba, nirudie mambo ya Job, mambo yote yalipoharibika, Job alipoitwa katika mazishi ya watoto wake alisema hivi, ni Mungu upeana na ni Mungu amechukua. Huyo ni mtu katika ndani yake hakukukua nafasi ya mlango wa shetani, hakukukua nafasi, kulikuwa milango yake ni milango ya Roho wa Mungu, na ukweli wa Roho wa Mungu ndio ambao ulikuwa unafanya ndani yake, na hiyo ilikuwa imemfungua macho yake ya ndani kuwa na kuona makusudi ya Mungu na kumtegemea Mungu. Kumbuka, at this point I want to repeat what I've just said, ya kwamba this lifestyle of gratitude huwa inatusaidia wandugu na wadada kuwa na imani, kufungua milango ya imani, kuwa na nuru ya kiungu. Unakuta kwamba katika mawazo yako kumejaa ukweli wa Mungu, unatokana na vile alitenda, hata kama alitenda kidogo, kama yule mtu aliyeponywa kidogo tu, lakini tunaona ya kwamba Mungu akamtendea mambo makubwa. Gratitude pia ni a spiritual warfare language. Gratitude shifts the battlefield. Kama katika Second Chronicles mnakumbuka mambo ya nani? Ya Jehoshaphat, mstari wa 18. Aliposikia ujumbe wa Mungu akabao chini, uso wake ukiwa chini, na Juda wote na Jerusalem wote wakamsujudia Bwana, wakaworship Mungu. Mstari wa 19, nao Walawi wa wana wa Israeli wametajwa majina yao pale, wakasimama ili wamtukuze Bwana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Waliposikia ule ujumbe wakafungua mioyo yao, macho yao ya ndani yakafunguka, sababu ni watu walikuwa wamezoea miujiza. Imani yao ilikuwa imejengeka, attitude yao towards their God ilikuwa imejengeka. Kwa hivyo vile Mungu amesema na mnabii, wakavunjika mioyo, wakahumble before God. Na Biblia inasema ya kwamba moyo uliovunjika Mungu hawezi kunyima. Wakapiga magoti, wakamshukuru Bwana. Lakini nataka kukukumbusha, hawakuwa wamepata report maadui wamerudi kwao. Maadui bado walijua wamecamp karibu kwa Jerusalem, walijua majeshi hayo ni mengi, lakini kwa sababu ya kuwa na attitude ya shukurani mbele za Mungu, sababu yeye ndio amesema, Mungu ndio amesema. Sasa wakawa na attitude ya kumwamini Mungu, wakawa na attitude ya kumpenda Mungu, wakapiga magoti, wakashukuru while the enemy was still preparing. Hallelujah. Kile tunaona ni ya kwamba walitembea na hiyo attitude mpaka kesho. Jehoshaphat mstari wa 25, I mean mstari wa 20, akaweka watu wa kuendelea kushukuru Mungu. Kushukuru Mungu inatokana na, ama kushukuru Mungu ni outward burst ya hicho kitu kiko ndani. Ndio nisema hiyo unasikia imeanza katika mioyo. Hapa kile tunataka uone ni moyo wa Jehoshaphat na wana wa Israeli wakati huo. Lazima ndugu na wadada ujizoeze kuwa na moyo wa shukurani hata katikati ya vita vya kiroho, hata katikati ya shida na taabu. Jizoeze kuwa na moyo wa shukurani, jizoeze kunyenyekea mbele za Bwana, kwa sababu kama vile nimesema ni ya kwamba wandugu na wadada, kuwa na moyo huyo wa gratitude ambao una end up na kuwa moyo wa shukurani, wandugu na wadada, huwa ina release nguvu za kiungu za kutupigania vita vya kiroho. By the morning wanapoenda katika vita, Biblia inasema walikuta Mungu aliwatangulia, ameua maadui wote. Hawa mstari wa 25 nasema wakaenda kupora, kuteka nyara, kuokota mali yote ya adui. Hawakupigana hawa wenyewe. Haleluya. Hawakupigana, lakini Bwana akawapigania. Ndiposa wa Filipi 4 nasema kwa kila jambo tuwe ni watu wa kushukuru. Haleluya.
Hata kama hakuna kitu. Ndio sasa turudi katika ile neno Philip alizungumza. Wakati mwingine tunajikuta ya kwamba we have no reason of thanking God. Hallelujah. We have no reason. Many times is when there is no reason. Sababu what was the reason ya Noah, I mean sorry, ya Ayubu kushukuru? Na watoto wako hapo, kama ni leo wangekuwa masanduku yake yote ya watoto wake iko hapo. Was there anything? There was nothing. Lakini wandugu na wadada, hata kama there is no reason na macho ya kawaida ya kuona ya kushukuru Mungu, kwa nini tusijilazimishe kushukuru Mungu? Sababu tunajua ni mwaminifu. Lazima tuweze kushinda mawazo ya mwanadamu. Lazima tujaribu kujizoeza kushinda yale mambo tunaona na macho haya, yasije yakacommand lugha ndani yetu. Watoto wa Ayubu kuwa pale haikucommand lugha ya kuzungumza mabaya katika Ayubu. Hakuwa influence na uchungu na mabaya na kufikiria kwamba Mungu ametenda mabaya. Lakini huyu Ayubu aliweza kuona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tunaona Ayubu anasema ni Mungu peana, ni Mungu uchukua. Kuna mambo makubwa ambayo hutendeka wakati tunaposhukuru Mungu kutoka katika vilindini vya mioyo yetu, wakati ambapo mambo hayaendi vizuri, wakati wa shida, wakati wa taabu. Kumbuka Jona, ndio alikuwa katika tumbo la samaki sababu ya kukataa kwenda kule Mungu alimtuma. Lakini I want you to figure it out. It was a problem. He was in a problem. He was in a serious problem with God. He knew he has offended God. He didn't know what to do. He was now here katika tumbo ya samaki, ajui kule wanaenda, ajui what is going to happen next. Lakini Jona alijua. Jona 2 mstari wa 9 anasema, I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that which I have vowed. Salvation is of the Lord. And the Lord spoke unto the fish, and it vomited out Jonah upon the dry land. The moment Jonah aliengage the ministry of thanksgiving, na kuwa na moyo ambayo ni so emotionalized na kunyenyekea mbele za Mungu na kuacknowledge dhambi zake na kukubali sasa akiwa hiyo position ya kwamba atatenda yaliyo mema, yale ambayo alimpasa atende. At that moment, straight away something shifted in the spiritual realm. Mungu akaamuru samaki imtapike. It all began with a good attitude. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. It all began with a good attitude. Saila aliadopt a good attitude. The same thing happened to Paul and Silas. Walikuwa katika jela, lakini usiku katikati wakashift their heart to thanksgiving. Hallelujah. Acts 16 25. Saa ile walikuwa katika jela hawa watu, there was no way out. They knew tomorrow watakatwa kichwa. Wakashift mioyo yao. Jizoeze katikati ya hizo shida kushift moyo wako from the attention ya mambo ya kishetani to the promises of God. Hallelujah. Kama Jona alishift moyo wake kutoka condemnation, kutoka upande wa dhambi, mara moja akatubu na akaanza kumtukuza Bwana. Praise the name of the Lord. Jehoshaphat the same. Saa ile vita vilikuwa vikali na naona hapa ni kufa ni kwisha, akashift moyo wake kuelekea katika moyo wa Mungu. Paul na Sila the same. Biblia inasema usiku katikati wakaanza kumwabudu Bwana. Hawakuwa wakiabudu Bwana ati ya kwamba ati wabembeleze Mungu. Ni mioyo yao ilishift. Wakaanza kuhesabu nguvu za Bwana, wakaanza kuhesabu ukuu wa Bwana. Saa hiyo mbingu ikashift mara moja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wakafunguliwa jela, wakatoka katika jela. Bwana asifiwe sana.
Hata sisi, I want to end up by saying we can always change the circumstances of suffering, of condemnation. We can always change the circumstances of pain by developing a heart of gratitude and a heart of thanksgiving. Praise the name of the Lord. By the time I see you come here to raise your hands before the Lord, praise the name of the Lord, to give your offering, already that's a demonstration of the position of your heart. Na Mungu ndio aliona zamani. Kile Mungu huangalia ni condition ya moyo wako. Watu kanisani walitoa mamilioni, mama alitoa hela 3. Yesu akasema nini? Ndio amebarikiwa. Lazima tu condition mioyo yetu kuincline katika utakatifu wa Mungu, if you know what I mean. And this by knowing vile Mungu anataka tufanye at a particular time. Praise the name of the Lord. This is by recognizing where we are, where we have been. This is by recognizing God's promises. Praise the name of the Lord. This is recognizing promises za Mungu. At this particular time we are low. At this particular time mambo yanatendeka mabaya. Job akakumbuka ni Mungu peana na ni Mungu amechukua, jina lake litukuzwe. Ika shift ulimwengu wa kiroho, Job akabarikiwa maradufu. Hata wewe unapopitia mambo magumu, ni opportunity yako ya kubarikiwa. Jizoeze kushift moyo wako, kuanza kuwaza na mawazo ya kiroho ama ya kiungu. Usifikirie na mawazo ya shida, ya taabu na low zile umepitia, sababu God does not see you in that condition. Hallelujah. Na Mungu yuko tayari kila wakati kukutendea mambo mema. Pia kumbuka yale mambo Mungu ametupromise. Kumbuka yale maneno Mungu ameshazungumza juu yako. Kumbuka hata vile amewatendea wengine. If he has done for others, he can still do for me. Hallelujah. If he did it in the Bible days, he can still do it for me. That's what I believe. And by this, wandugu na wadada, tutakaa maisha ya furaha, maisha yenye faida, maisha yenye utakatifu, yenye utakaso. Hallelujah. Tutakaa watu walio mbele ya wale wengine wote. I believe it in Jesus' name. Tutakuwa watu wameshikamana na moyo wa Mungu. Na Mungu je, atakuwa akiangalia mioyo yetu kutubariki, kutupea kile tunachohitaji, sababu kile Mungu anataka ndani yetu ni thanksgiving. Kwa hizo scriptures zote nimesoma, angalia, ni kama Mungu anatafutaga nani anatoa, ana gratitude, nani ana emotions za thanksgiving, nani katikati ya watu hawa ni mtendee. Tunaweza kaa hivyo tukaage tu tunaenda mbinguni na shida nyingi sana, lakini tunaweza kaa hapa duniani, ndugu na wadada, tukienjoy makusudi ya Mungu. Ni makusudi ya Mungu watu 10 wapone, lakini mmoja tu ndio alitakaswa. Hao wengine pengine magonjwa iliwapata na shida zingine ziliwapata, lakini mapenzi ya Yesu walikuwa wote wafanye nini? Lakini kile alikuwa anatafuta ni mwelekeo wa mioyo yao wote 10, na mmoja tu ndio alipita mtihani. Mimi nimechoose kupita mtihani. Nimechoose kupita mtihani wa Mungu. Hata wakati nasikia maisha yako chini, I have chosen to look up and to thank God and to see the possibilities of God, wandugu na wadada, and to see his promises and to see what he has done for others. He will do it for me. Oh, hallelujah. I have chosen, wandugu na wadada, kuto concentrate na mambo ambayo yamenizunguka ya shida na taabu na nini, mambo kama hayo. I want to concentrate with the possibilities of God. You know, understand what I mean? Possibility. Mungu anaweza fanya nini? Anaweza fanya nini? Do I know? Hii ita shift nature yetu ya maombi kabisa. Tutatoka ile nature ya begging, tuingie nature ingine ya gratitude, ambayo watu wa gratitude ndio upata for free, na hao ndio upata nyongeza, na hao ndio upata multiplication of bread. Bread means baraka. Mungu awabariki sana. Muishi maisha yenye baraka in the mighty name of Jesus. Ukiamuka asubuhi, anza kufikiria mambo mema yale Mungu atakutendea. Kumbuka yale alikutendea jana. Ukiwa katikati ya shida, wacha kuangalia shida, angalia Bwana alikutendea nini. Oh, angalia Biblia, Mungu amesema nini.
Usiku wote kuwa na time ya kumshukuru Bwana. Kuja mezani, shukuru Bwana. Ukitembea barabarani, shukuru Bwana. Wandugu na wadada, kuja Mizpah, si kuomba tu, kushukuru Bwana kwa sababu ya mambo makubwa ambayo amekutendea, ambayo ameahidia. Usipime, usipime baraka za Mungu na kile kiko mkononi. Pima na moyo wa Bwana. Nimechagua, wandugu na wadada, in the mighty name of Jesus, kuwa nikiangalia kile Mungu yuko tayari kunifanyia. Sitaki kuangalia yale shetani amefanya. Sitaki kusikiza yale shetani amefanya. Sitaki kuangalia miaka ya shetani. Nataka kuangalia miaka ya Mungu, inaitwa forever. Yeye anaweza kufanya mambo mazee kuwa mambo mapya. Anaweza kuleta upya kama alivyoleta katika maisha ya Ayubu. Hata ninakuombea sasa katika jina la Yesu. Kama kuna maisha umekuwa ukipitia ya shida, kama maisha yako imekuwa ni kama imestop, nataka kukuambia haijastop mbele za Bwana. Kuna banki ya Mungu ambayo shetani hawezi kuguza, hawezi kupunguza. Hiyo ni yako na Mungu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, wandugu na wadada, ninahesabu Bwana ametutendea mambo makubwa, ametupea afya njema. Ninahesabu wandugu na wadada, ametupea familia nzuri. Oh, we give you God the glory. Unaweza kuwa huna chakula kama watu wale wengine, lakini una familia nzuri, una amani ndani ya moyo wako. In the mighty name of Jesus. Unaweza kosa watoto, lakini unayo amani na una imani katika jina la Yesu. Ukiwa na amani, ukiwa na imani, watoto bado utapata. In the mighty name of Jesus. Oh, wandugu na wadada, inaweza kuwa biashara yako imeenda chini, lakini una mikono, una miguu, una afya njema, unapumua. Oh, hallelujah. Biblia inasema ya kwamba afadhali umbwa aliye hai kushinda simba aliyekufa. Wandugu na wadada, tuko uhai. Sisi ni faida kubwa mbele za Bwana. Irapakarabo, repekeraba, rapalaba, shatalaba. Let's give thanks unto God. Let's give thanks unto God. Kila mmoja wetu popote ulipo, let's give thanks unto God in the mighty name of Jesus. Wewe ndio unajua pahali uliko sasa. Wewe ndio unajua mahali uliko sasa. Wewe ndio unajua mahali uliko sasa. Rapakarabo shalaba, rapakaraba. Angalia mambo yako, angalia mambo yako, yatazame. Uko wapi sasa? Mungu anaweza fanya nini? Mungu, is there something that God can do? Is there something that God can do? Is there something that God can do? Just thank God for what he can do. Mimi huziita the possibilities of God. There are so many, the possibilities of God. There are so many, the possibilities of God. There are so many in your life. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Raparaba shelebelebe. Rapakarabo shalamalama selebelebe. Oh, tunakushukuru Bwana kwa masomo ya watoto wetu. Kazi ni nyingi hapa duniani, sio Kenya tu. Fungua milango yao, fungua milango yao. There are possibilities. Oh Bwana, tumeona ukitenda, hata leo unatenda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunatangazia maofisi ya watoto wetu. Watu wanasema hakuna kazi, tunasema ni uongo. Kazi ziko, kazi ziko. Usipige roho ati mtoto wako atamaliza shule aende wapi? Kazi yake iko. Angalia maofisi, kuna opportunities, kuna opportunities. Wacha tushukuru Bwana ya kwamba alitupea hawa watoto, amewasomesha, amewasimamisha na sasa wako na uhai. Raparaba shelebelebe antalama ropolobo shalamalama sekerebe raparaba shelemeleme raparaba shelemeleme. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Raparaba shelebelebe antolomo salamalama. Raparaba selebelebe antolobo shalamalama. All things are possible to them that believe. All things are possible. Yes, we declare in the mighty name of Jesus. All things are possible. Yote yanawezekana. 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 Yanawezekana.
Raparaba shelebelebe. Raparaba selebelebe. Raparaba selebelebe antolobo shalamalama. Yanawezekana. Tuko na imani yanawezekana. Shebaraba sekarabo shalameleme. In the mighty name of Jesus. Oh, ninashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Kwa imani yako. Ninashukuru Mungu kwa imani yako. Yote yanawezekana. Milango yako imefunguka. Bwana amekutangulia mbele, anafungua milango. Hakuna mlango hautafunguka. Hakuna mlango hautafunguka kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa maisha yako. Hakuna mlango hautafunguka. Ona milango iliyofunguka. Usiseme nani ataniongoza, usiseme nani atanifungulia milango. Ona milango iliyofunguka. Biblia inasema nimeenda mbele yako kufungua milango, na hakuna malango yatafungwa. Rapakaraba. Can you see open doors? Can you see open doors? They are called God's possibilities. Mlango moja ni wako. You can get through. You can get through. You can get through. Kwa Mungu hakujapungukiwa. There are many mansions. There are many mansions. Yesu mwenyewe ndio alisema kuna makao mengi. Kama hakuna angeshatuambia. Alituambia kunayo. Leo siku ya muujiza wako. Leo nataka kuamini kila mmoja katika hii nyumba anatoka na muujiza wake. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hata nisipoita watu wakuja hapa mbele, kila mtu ana sehemu ya muujiza wake. Kila mtu ana sehemu ya muujiza. Kila mtu ana sehemu ya muujiza wake. Mwambie Bwana, kuna mlango wangu. Kuna mlango wa nyumba yangu. Wewe ndio unajua. Andikisha, andikisha, andikisha kwa moyo uliovunjika. Andikisha. Hello.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.